Hivi kwa nini iliitwa ngao ya jamii, sio ngao ya hisani?
Mwanzo ilikuwa ni ngao ya hisani.
Mm.
Yaani unaweza ukajiuliza maswali mengi. Kwa nini kutoka kwenye ngao ya hisani kwenda kwenye ngao ya jamii?
Mm. Mm.
Ngao ya hisani, hisani maana yake, yani kwa tafsiri tu ya kawaida, hisani, yani mtu ukimwambia hisani ni kitu ambacho yani kama vile wewe unahitaji kufanya hisani kwa mtu, ila inawezekana kwako hata usipoamua kufanya vile, hakuna ambaye yani atalalamika kwa sababu gani hujanifanyia hiki kitu.
Mm. Mm.
Ile ni hisani.
Okay.
Yani mimi kutaka we kukupa hela, yani hiyo ni hisani yangu tu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nisipotaka kukupa ni jukumu langu.
Okay. Mm.
Wakaona kwamba kwa nini iwe hivi?
Mm.
Yaani kwamba hata tusipowasaidia haileti kitu chochote.
Mm.
Kumbuka kwenye kila jamii ambayo unayoishi, wakaja wakafikiria kwamba kuna kitu ambacho kilichokuwepo mbele yake, inawezekana kuna watu wana uhitaji zaidi kupitia hii football ambayo wanaishi.
Mm.
Kuna baadhi ya watu ambao wanawishi siku moja wawe na maisha ambayo let's say yatakuwa yana mfanano wa karibu na wale ambao wanawafuatilia.
Mm. Okay.
Wakatoka kwenye hisani wakaipeleka kwenye jamii. Kwenye jamii maana yake kwamba wataitumia hii michezo kukusanya fedha, kukusanya kitachopatikana ili kuweza kurejesha katika jamii.
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo, hiki ambacho chote kilichotokea kuanzia kwenye mshindi wa tatu mpaka fainali, kwenye zile fedha zote ambazo zimepatikana, TFF wataondoa fedha ambazo zitazokuwa zimetumika katika michuano ile, katika kumaintain na kusimamia vile vitu ambavyo vilivyokuwepo, na fedha nyingine ambayo itakuwa imebaki wataitoa ili kuweza kuipeleka katika jamii, kuirudisha kama ile hisani.
Okay. Mm. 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 Mm.
Sasa umejaribu kulizungumza, ndo lipo kwenye minajili hiyo.
Mm.
Sasa tukirejea kwenye mchezo wenyewe, of course ni mchezo ambao kwangu naweza kusema tumeshuhudia kile ambacho kilichokuwa kinapatikana kwenye let's say misimu miwili. Yes, ni misimu miwili of course, kwa sababu ni msimu huu na ule msimu wa nyuma yake huu ambao umemalizika 23-24 na ule wa 22-23.
Mm. Mm.
Ukija ukiangalia mechi za Simba na Yanga, miongoni mwa vitu ambavyo watu ama wadau walikuwa wanavizungumza, walikuwa wanasema kwamba mchezo wa Kariakoo Derby ule unaokutanisha Simba na Yanga utasalia tu kama mchezo ambao tunasema ni mchezo wa dabi kubwa Tanzania hii, ila kwenye upande wa kuweza kushindana na kuleta competitive, jinsi gani ambavyo wanavyoshindana, mchezo wa Azam na Young Africans kwenye miaka ya hivi karibuni imeonekana ni michezo ambayo wanatoana jasho kweli kweli, kutokana na scenario pia ambazo zilizokuwepo kwenye hizi timu mbili kwa kipindi cha hivi karibuni, zile sajili ambazo wanazokuwa wanazifanya kunyang'anyana wachezaji, huyu kumleta huku, huyu kumleta huku.
Ndiyo. Mm. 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 Okay. Mm. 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 Okay. Mm. Mm. Mm.
Of course kwenye mchezo wa jana mimi kwangu ulikuwa ni mchezo ambao ulinifurahisha, haukuboa.
Mm.
Yani ni mchezo ambao unakaa unaangalia, hauhitaji kupepesa jicho lako kupeleka pembeni.
Mtoto atumwe dukani?
Yes, Mwalimu Miguel Gamondi bado ameendelea kusimenti kile ambacho Watanzania na wapenda football wamependa kukiona kutoka kwake.
Mm. Mm.
Ni mwalimu ambaye of course hata ukiwa umejiandaa ili kuweza kwenda kutibua mbinu zake, huwa ni mwalimu ambaye haondoki kwenye scenario ya playing of style ambayo yeye anakuwa anaicheza ndani ya uwanja.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Ukija ukiangalia kwenye mchezo wa jana, mwalimu Yusuf Dabo kwenye kikosi ambacho alichokianzisha alikuja tofauti, sio yule Azam ambao tulikuwa mchezo wa kirafiki, na hata katika michezo ambayo tunasema ile ambayo alikuwa amecheza wakati ameanza hii hatua ya nusu fainali katika michuano hii ya ngao ya jamii.
Mm. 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 Ndiyo, ndiyo. Mm.
Kama unakumbuka formation yake kubwa mwalimu Yusuf Dabo ilikuwa ni 4-2-3-1 ambayo jana kwa kawaida ilikuja ikabadilika.
Mm. Ndiyo.
Mwalimu Yusuf Dabo alikuja alianza na 3 5, yes, 3 5 1 1.
Mm. Mm. Mm.
Ukija ukiangalia kwenye makaratasi jinsi gani ambavyo ilivyokuwa inacheza, mabeki watatu ambao alikuwa ameanza nao Yoro, Yannick Bangala, Fuente Mendoza, ile ilikuwa inatoa chance kwa upande wake yeye.
Okay. Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
I think alifikiri kwamba Young Africans kutokana na kipindi cha hivi karibuni mipira mingi sana ambao walikuwa wakiweza kuitumia ukiachana na styling yao ya kucheza na penetration pass, walikuwa wanatumia sana crosses ambazo kwa washambuliaji wao wakati walikuwa wana uwezo huo wa kuweza kufanya.
Mm. Mm. Yeah. Sawa.
Jean Othos Baleke ni mzuri katika hilo, Prince Mpumelelo Dube ni mzuri katika hilo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo labda mwalimu alifikiri kwamba mwalimu Miguel Angel Gamondi angekuja na hiyo style, ila ukiangalia jinsi gani ambavyo mwalimu Miguel Angel Gamondi kwenye dakika za awali.
Mm. Mm.
Michezo ambayo alikuwa anaicheza ilikuwa imeendana na hiko kitu, ila baadaye alikuja akabadilika, hasa mara baada ya kuweza kuruhusu lile goli.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ulikuwa umeona jinsi gani ambavyo mwalimu alikuwa ametuliza mpira kutokea chini.
Ndio. Ndio.
Kama uliangalia Pacome Zouzoua jana alikuwa anacheza sana wide upande wa kulia.
Yeah.
Kitendo cha kumrudisha ndani na kutaka kutengeneza mchezo kupitia katikati ya uwanja, ambapo pia mwalimu Yusuf Dabo aliamini kuweka viungo watano sehemu ya katikati angeweza kuwabiti Young Africans.
Mm. Mm.
Ila angalia, bado walionekana kuwa ni maridadi, bado walionekana kuwa ni superb.
Mm.
Walikuwa wanawatengeneza katika minajili hiyo ya kuona ni jinsi gani ambavyo watapokuwa wanapita kupitia katikati.
Mm.
Goli la kwanza ambalo lilikuwa linatengenezwa, ile wide ambayo ilikuwa imeachwa katika eneo la ulinzi, pass kutoka kwa Mudathir Yahya Bas kutoka kwenye upande wa Young Africans ambako alikuwa amekaa muda.
Mm. Mm.
Long pass ambayo inapita katikati ya mistari miwili ya wachezaji wa Azam, nazungumzia midfield pamoja na backline.
Mm. Mm.
Prince Mpumelelo Dube anakuja anafunga lile goli la kwanza.
Mm.
Goli la pili, ona overlap ambayo ilikuwa imefanywa kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Walikuwa wamejisahau wachezaji wa Azam, wamekuja kushambulia sehemu ambayo inapitishwa pass kwenda kwa Boka ambaye anakuja anapiga cross kabla ya Yoro kujifunga.
Mm. Mm. Mm.
Timu ya Azam yote ilikuwa tayari imekwisha ondoka. Kwa hiyo Young Africans walikuja walinufaika kwenye nafasi zote ambayo tunasema kutumia wide hasa katika maeneo ya pembeni.
Mm. Mm.
Tulimuona alivyonufaika kwa Shadrack Boka pamoja na goli la kwanza ambalo walipitisha penetration pass.
Mm. Okay. Mm.
Lile goli la tatu I think ni kutokuwa kwenye quick reaction na jinsi gani ambavyo kwenye kipindi kama kile Azam walihitaji kurudi mchezoni.
Okay.
Kona fupi ambayo ilikuwa imeanzwa, hawakuwa katika mchezo, labda walifikiri Stephane Aziz Ki kwenye nafasi kama hili angetoa tena pass, akaamua kuingia nayo mpira ambao unaopiga Fuente Mendoza unakuja unamdeflect, unamchanganya mlinda mlango.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Ila mara baada ya pale mwalimu Yusuf Dabo anakuja kushtuka, tayari ilikuwa it's too late.
Mm. Mm.
Anamtoa mlinzi Yoro, anamuingiza TS, yani ambavyo mchezo ulikuja ukabadilika.
Mm.
TS kwa upande wake of course kuna kitu ambacho alichokiadi kwenye upande wa Azam FC, hasa jinsi ambavyo alivyokuwa anajaribu kukata ile mistari kuelekea katika eneo la ulinzi.
Mm. Mm. Okay.
Alileta kashikashi, ila bado tutaendelea kusifu maridadi. Mimi kwangu I think inasema kwamba wasipokaa vizuri kwenye msimu huu, Ibrahim Abdullah Bacca anaweza akaenda kutetea tena ile taji yake la beki bora wa msimu kwa kile ambacho anachoendelea kukionyesha siku hadi baada ya siku.
Mm. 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 Ndio.
Sio mchezaji ambaye anapapara, sio mchezaji ambaye anapenda sana majivuni ndani ya uwanja.
Mm.
Yaani kazi yake kubwa ni ulinzi tu.
Hapana.
Ulinzi tuna clear, tunaondoka katika nafasi, anaiacha eneo lake likiwa salama. Kuna mipira mitatu ambayo aliclear, kama angekuwa hayupo katika ile position, let's say Azam FC wangekuwa wameenda kuandika magoli na tukaenda kuzungumza lugha nyingine.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwangu kwa mchezo wa jana of course ulikuwa ni mchezo sana wa kimbinu, ila kwa yule ambaye alikuwa amenufaika awali na kile ambacho alichokuwa amekifanya ni mwalimu Miguel Angel Gamondi, na kuonyesha kwamba bado timu nyingi sana ambazo kwenye msimu huu wa ligi kuu NBC Premier League wana kazi ya kuhitaji kuchallenge kwenye kule ambako Young Africans alikuwa amekufanya.
Mm. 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 Mm.
Tunaona kule ambako aliishia kwenye msimu uliopita, kwenye msimu huu kuna kitu cha ziada ambacho Young Africans atakuja kukionyesha.